Shirika la viwango nchini TBS limesema msako dhidi ya wafanyabiashara wa matairi ya mitumba ya magari ni ya kudumu hadi biashara hiyo itakapokoma nchini. Akizungumza wakati wa msako wa wafanyabiashara hao jijini Dar es Salaam, mkaguzi wa viwango wa TBS Yona Afrika amesema msako huo utaambatana na ukaguzi wa maduka ya wafanyabiashara wa matairi ya magari na mabohari ya kuhifadhia matairi hayo.
Kwa utaratibu ambao upo, tairi likishatumika linatakiwa liteketezwe. Kwa hiyo matairi ambayo tunayachukua sasa ni mfano tunaenda kuyateketeza, lakini baadaye kwa wale ambao wataendelea kukaidi ni kwamba adhabu inafuata, kwamba utakuwa umekumbwa na kosa la kuuza bidhaa ambayo haina viwango, ambayo ni kosa kubwa kutokana na sheria yetu ya TBS kifungu namba 27, kuuza bidhaa ambayo unajua kabisa itaenda kumdhuru mtumiaji ni kosa, unatakiwa kushtakiwa.
Akizungumzia msako huo, mmoja wa wafanyabiashara hao ameliomba shirika la viwango nchini kutoa elimu ya kutosha kwa Watanzania juu ya madhara ya kutumia mitumba ya matairi ya magari.
Watoe elimu na wasambaze elimu, kwa sababu kama wanapokuja hii mara moja, mtu huwezi ukawa unajua nini madhara yake, kwa sababu upati elimu na ni mara moja kama hivi, unaweza ukaja mara moja hapa kwa mwaka. Kwa hiyo huwezi ukapata elimu ile kwa kila siku, inabidi wasambaze watu watoe elimu.